Biidhnillahi tabaraka wa taala tutaenda kujifunza fawaidu mau alwardi lirijali,
Eh,
faida za maji ya wardi kwa wanamume.
ndio. Okay.
Naam, ndiyo anwani ya kipindi chetu leo.
Basi sisi tuseme tumeshaandaa kalamu na daftari kwa ajili ya kunoti vilivyo muhimu, na wewe tukukaribisha sasa kutufungulia darasa letu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala kwa kusifiwa kwa sifa nyingi ambazo sifa hizo hajapewa mtume mwingine. Allah tabaraka wa taala anasema, inna a'tainaka al-kauthar. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo tutaendelea kutazama faida ya maji, maji ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ujumla wake amesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kwamba tumejalia kwa maji kila kitu kikawa hai. Yani panapopatikana maji na uhai unapatikana, pasipopatikana maji hapo uhai haupo. Sasa basi tunaweza tukasema tukarejesha uhai kwa mambo mengi sana. Uhai katika miili yetu na afya zetu kwa kutumia maji, lakini pia uhai wa mipango yetu, ahadi zetu, biashara zetu, kazi zetu na mambo mengine mengi kabisa kwa kutumia maji. Maji yana siri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ndugu zanguni, kumbukeni sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunatibia kupitia kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nipende kukwambia kwamba siku ya Ijumamosi ambayo ni kesho kutwa, kwa idhini yake subhanahu subhana, basi tutakuwa na maji haya, maji ambayo yana mchanganyiko wa aina saba za maji biidhnillahi tabaraka wa taala. Maji mchanganyiko aina saba ambayo tutaenda kukoga, kwa maana kukoga mwaka 2021, tutaenda kwenda kunywa maji kwa ajili ya mwaka 2021, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu atuepushe, atuondoshee mazito ambayo tuliyokuwa nayo ndani ya mwaka 2021, ambapo kwa mchanganyo huu wa maji haya ambayo kwa ujumla wake katika chupa yake inaitwa Baharul Mayyit. Yani hata wewe siku ya Jumamosi unaweza kusema Sheikh Hamisi nataka Baharul Mayyit. Au wewe unaweza kuweka oda yako niambie niwekee Baharul Mayyit, ambayo ndani ya maji haya kunapatikana aina saba za maji, maji ambayo ni muhimu sana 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 katika tiba za kisuna za kitabu chake Allah Tabaraka wa Taala. Tumesema ndani ya mchanganyo wa maji haya kunapatikana maji ya Jauzul Hindi, ama maji aina ya pili ni Maul Matar, maji ya mvua. Maji aina ya tatu ni maji ya kisima, kisima ambacho hakijapata kupigwa na mionzi ya jua tokea kisima hicho kuwepo katika uso wa ardhi. Lakini pia maji aina ya nne ni maji Baharul Mayit, ni bahari mfu. Lakini pia maji aina ya tano ni maji ya tunaita Maji ya majmaa baharaini, yani makutano ya bahari mbili, kama jinsi Mwenyezi Mungu alivyoeleza katika Qur'ani. Ni maji ya bahari, lakini bahari yenyewe ni bahari mbili zinakutana, ambapo moja ni maji chumvi na nyingine ni maji matamu. Lakini pia tunasema ya kwamba maji aina ya sita ni maji ya wardi na maji aina ya saba ni maji ya Zamzam, ambapo kwa ujumla wake tunaenda kupata maji aina saba kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa katika maji yote tumeendelea kuyaeleza na faida zake na umuhimu wake wa kuweza kuondosha maradhi ambayo yanayotusumbua ndani ya mwaka mzima wa mwaka 2021. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo hayo na tuingie ndani ya mwaka 2022 tukiwa watu wapya ndani ya mwaka mpya, kwa maana ni watu ambao wasiokuwa na maradhi ya aina mbalimbali, watu wasiokuwa na mikosi, watu wasiokuwa na matatizo ya shida za aina mbalimbali. Na zipo ambazo matatizo yanaweza katatuliwa, ambao ni maradhi, matatizo ya kibiolojia, matatizo ya kichawi na matatizo ya kishetani katika hali za namna hiyo. Sasa leo tunaelezea katika mchanganyo wa maji haya, ndani yake panapatikana maji ya waridi ambayo yanafanya kazi gani kwa mchanganyiko huu. Twende sambamba, twende makubwa na matukufu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maji siku ya Jumamosi utapata kwa sadaka ya shilingi 10,000. Na haya maji ujazo wake huu ni mkubwa, haijapatapo hata siku moja nyumba ya tiba na dua kutoa kiwango kikubwa cha dawa kama hivi, isipokuwa ni wakati huu wa kwenda kukoga na wakati huu wa kwenda kunywa. Lakini pia tutakuwa na dua kubwa kabisa kabisa ambayo tutakayoiomba kwa Mwenyezi Mungu ili kwenda kufunga mwaka 2021. Lakini tutakuwa na kichinjwa ambacho tutaweza kukichinja kwa maana ya kafara ya matatizo, nuksi, mikosi, mabalaa, biashara zisizokwenda, kazi hazipatikani, pesa imekuwa ni mtihani na kadhalika, kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi wa maisha yetu na miili yetu kwa maradhi yetu kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa tunasema fawaid maul wardi lirijal. Leo nawazungumzia wanamume kidogo, ni waguseguse wanamume kwenye maji haya ya waridi. Faida ya maji ya wardi kwa wanamume. Kwanza tunaanza kwa utambulisho wake. Tutasema qad yataajabu alkathir inda ma'rifati al-asrar wara al-istikhdami ma al-wardi lirijali wa fawaidah. Nasema watu wengi wamepata maajabu, yani wanaona maajabu makubwa sana, eti kwamba kwa kutambua ya kwamba wa kutambua na kuzijua siri zilizopo nyuma ya maji ya waridi, hasa hasa kwa wanamume, na faida zinazopatikana kwa mwanamume baada ya kutumia maji hayo ya waridi yenye mchanganyo wa aina ya maji aina saba kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Tena faida zake za maji ya waridi na siri zake zilizopo katika maji ya waridi, yani ni allati la hasra laha, hayana kikomo, yani huwezi ukaelezea kwenye kipindi kama hiki ukaweza kumaliza faida hizo za maji ya waridi ambayo yanapatikana ndani ya mchanganyiko wa maji aina saba kuhusu wanamume, kwamba unaweza ukamaliza. Haithu yahtawi ma'u alward ala kathiri min alfitaminati wal anasir almadadatu alaksida allati yahtajuha aljism alinsani. Asema kwa sababu ndani ya maji ya wardi kuna kiwango kikubwa sana cha vitamins na anasiri zingine, yani madini mengine mengine ambayo na pia walmabadatul aksida na antibiotiki maalum iliyopo ndani ya maji ya wardi alati yahtajuha jismi linsani, ambavyo vitu hivyo vyote vinahitajika katika mwili wa mwanadamu. Antibiotiki zinahitajika ndani ya mwili wa mwanadamu, madini ya aina mbalimbali yanahitajika ndani ya mwili wa mwanadamu, vitamini za aina mbalimbali zinahitajika katika mwili wa mwanadamu na hasa mwanamume. Tunasema walidhalika yantadhimu aladidi min arrijali ala istikhdami ma alwardi. Kwa ajili hiyo wanamume wengi wamekuwa wakitumia maji ya waridi Katika hali ya namna hiyo, ili kuiweka sawa hali zao bishakli yaumia, kwa mtindo wa kutumia kwa kila siku. Wa min khilali hadha almaqali sanuaridu ma fawaidu maul wardi lirijali fattabi'una. Tunasema sasa katika somo letu hili au katika kipindi chetu hichi tutakuja kuweka wazi matumizi yaliyokuwa mazuri na yenye faida kubwa sana kwa wanamume. Sasa twende pamoja. Tunaanza kwa kusema fawaidu maul wardi lirijali, faida za maji ya wardi kwa wanamume. Tunasema athbatati maul wardi jaddaratiha fi ladidi min annawahi alhayati inda rijali. Tunasema zimethibiti jidala nyingi, yani majadiliano mengi sana sana yamethibiti kwa sababu kwa upande wa uhai wa mwanamume kuhusiana na maji ya wardi katika hali ya namna hiyo. Wa atati tilka alistikhdamati binataijiha almuthmira, na hayo hizo jidala yani yale mabishano na zile nisiseme mabishano, tuseme kama mashindano ya kitafiti, mashindano ya kitafiti kwa wanamume katika hali ya kutumia maji ya wardi, ikaleta majadiliano hayo yakaleta matunda haya yafuatayo. Mwanachuoni anaanza kwa kusema mafanikio yenyewe kwanza kwa yenye anwani inayosema maul wardi lil'adwi lidhakar. Tunasema maji ya wardi yana uwezo mkubwa sana kwa kuweza kutengeneza kiungo cha kiume. Maji ya wardi yana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza kiungo cha kiume. Kivipi? Twende pamoja nisikilize ili uweze kuona faida inayopatikana katika maji ya wardi, ambapo maji hayo ya wardi utaenda kuyapata yakiwa katika mchanganyo wa aina zingine za maji aina 6, na maji ya wardi inakuwa ni maji aina 7 katika mchanganyo ndani ya chupa moja. Utaenda kunywa na kwenda kukoga na kujiweka sawa katika maungo yako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ni siku ya Jumamosi, maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota au barabara ya kwa Jone jirani na Amigo. Hapo ndipo patakapotolewa maji haya kwenye nyumba ya tiba na dua, kwenye nyumba ya tiba na dua chini ya uongozi wa Sheikh Hamisi Suleimani, sambamba na dua kubwa kabisa ambayo itakayoweza kusomwa siku hiyo kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, na patakuwa na kichinjwa maalum ambacho wewe utaweza kutia mkono na kuweza kusema Mwenyezi Mungu, naomba uniondoshee maradhi yote yaliyokuwa yakinisumbua wakati wa mwaka 2021. Maana yake ile matatizo, nuksi, mikosi ambayo ilikuwa ikiniandama mwaka 2022 nisije nikaingia na matatizo hayo. Kwa hiyo kama ulikuwa hujapata kuolewa ndani ya mwaka 2021, njoo tukoge maji haya aina 7 na tuyanywe maji haya aina 7 kwa nia maalum, kwa kusema naomba uniondoshee balaa hili ya Rabbi, na mimi nataka nyumba yangu, nataka nitengeneze nyumba yangu. Umekimbiwa na mke, umekimbiwa na mume, biashara haziendi, kazi haziendi, nuksi ndio nuksi. Unapopata pesa, pesa zinaishia tu kama mikono yako imejawa na makaa ya moto, kana kwamba yani hujui hata umetumia vipi. Basi njoo tukoge kwa maji aina 7, njoo tunywe maji aina 7, njoo tufanye dua maalumu itakayoongozwa na sura yenye aya 7, lakini pia njoo tuchinje kwa wanyama 7, tumwambie Mwenyezi Mungu matatizo yetu, na kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa sadaka yako shilingi 10,000 tu, hayo yote utaweza kutekelezewa na Mwenyezi Mungu yupo tayari kutujibia dua zetu. Ikhwan, ndugu zangu, faida ya maji ya waridi katika kiungo cha kiume. Tunasema mundhu qadimu zaman kanat hunaka usturat tud'a anna Kilubatra hakim Misra kanat tastakhdim ma'ul wardi kamunshit jinsia lirijal. Sema mundhu qadim, zamani sana huko, mundhu qadimi zaman, muda mrefu sana wa zama nyingi zilizokwisha tangulia huko. Kanat hunaka usturatun tud'a Anna Kilubatra, alikuwepo mama mmoja ambaye kazi yake kwanza alikuwa ni hakim Misra, alikuwa na kazi ya uhakimu katika mji wa Misri zamani za kale huko. Mwanachuoni anatuletea taarifa hizi zama hizi, ambaye yeye alikuwa akitumia maji ya wardi katika hali ya namna hii. Anasema kanat tastakhdimu ma alward, alikuwa akitumia maji ya waridi kamushito jinsia lirijali, kama kuwa msaada mkubwa wa kuwapa wanamume wa kwenda kuamsha ule urijali wao katika hali za namna hiyo. Mama huyu alikuwa akiwasaidia wanamume kwenda kuamsha ule urijali wao ili uweze kuwa vizuri na kuweza kukua burudani kabisa katika familia katika hali za namna hiyo. Sasa haithu istataa ma'ul ward bikulli ma yahtawihi min alfitaminati wa maadin wa khususa vitaminu C. Sema na hasa hasa kwa sababu maji yenyewe ya wardi yameweza kukusanya kiwango kikubwa sana cha vitaminati, kwa maana vitamini nyingi sana ndani ya maji ya wardi, wa maadin, na madini mbalimbali yanayopatikana ndani ya maji ya wardi, wa hususa vitamin C, na hasa hasa vitamin C zinapatikana katika maji ya waridi. Na kama zinapatikana katika maji ya waridi na vitamini za aina mbalimbali nyinginezo na madini mengine mengineyo, ala tahsini nashati duratu damawiya, vitu hivyo vikipatikana katika mwili wa mwanadamu, yani vitamini C inapopatikana katika mwili wa mwanadamu na madini mbalimbali yanayohitajika na mwili yakawa yanapatikana vyema katika mwili wa mwanadamu, na vitaminati, vitamini nyinginezo nyingi tofauti na vitamini C hii na nyinginezo zikawa zinapatikana vyema katika mwili wa mwanadamu, basi kitendo hicho tahsinu nashati duratu damawia itaenda kufanya mzunguko wa damu kwa mwanamume uwe mzunguko uliokuwa ni mzuri. Mzunguko huo, kitendo hicho kitapelekea kwamba iende kuamka ule urijali wake mwanamume, na awe ni rijali kweli kweli, awe ni mlingoti chuma kweli kweli, yani awe ni mlingoti chuma, bendera chuma, na kamba yake iwe ni chuma kweli kweli. Lakini pia ataenda kuwa ni mrungurungu na atakwenda kuwa rungu la ukweli kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa kutumia maji ya wardi, ambao maji ya wardi ambayo yenyewe yanaenda kuingia katika mchanganyo wa aina sita za maji, na maji ya wardi ndio yatakuwa maji ya aina ya saba kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na mimi nimeshakwisha kuyafanyia packing iliyokuwa nzuri kabisa kwa ustaarabu na umaridadi uliokuwa ni mkubwa na usafi wa hali ya juu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa yote kwa pamoja tunaenda kukoga, tunaenda kunywa. Tunaenda kukoga kwa maana ya kumwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, e Mwenyezi Mungu, nakuomba na yakoga maji haya, naomba uniondoshee nuksi, mikosi, mabalaa ya aina mbalimbali, mashaitani, vijicho vya watu, hasadi za watu, machawi walioniroga. Mwenyezi Mungu nakuomba unikoshe mwili wangu, nibakie na nuru yangu kama jinsi nilivyozaliwa toka katika tumbo la mama yangu. Kwa maji haya Mwenyezi Mungu utakabali dua, kama jinsi ambavyo ulivyompa maji mtume wako Ayubu alayhi salam akaweza kuondokana na matatizo ya aina mbalimbali katika mwili wake, na mimi natumia maji haya haya kawasila, kama iwe ni wasila wangu kwako wewe kwa kuweza kuniondoshea mitihani yangu. Kwa hiyo hapo kama unasumbuliwa na nuksi za kutokupata pesa, mikosi ya kutokupata kazi, mikosi ya kutokupata waume, mikosi ya kutokupata wake, mikosi ya kuwa unagombana na wake zako, mikosi ya kuwa unagombana na mume wako, mikosi hata kwenye familia hueleweki, hutambuliki, hufahamiki, hukubaliki na mambo mengine mengi, unaenda kukoga. Unaenda kukoga kwa maana ya kwamba kuondosha maradhi yanayokusumbua katika mwili wako, mambaranga, machunusi, mafangasi, mayuti na mambo mengine kadha wa kadha kwa nje ya mwili wako, utaenda kuondosha na kumwambia Mwenyezi Mungu, naingia ndani ya mwaka 2022 nikiwa salama, nikiwa ni mtu mpya ndani ya mwaka mpya.
Lakini maji haya pia tutaenda kuyanywa kwa maana ya kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kunywa maji haya aina saba ya maji ambayo yametayarishwa maalum kabisa, maul mubarak, maji yenye baraka, kama jinsi ambavyo ulivyompa mtume wako Ayubu alayhi salam akaweza kunywa maji ambayo yalienda kuponya maradhi ya aina mbalimbali, maradhi ambayo yalikuwa yameshamshambulia mtume Ayubu alayhi salam. Mtume Ayubu alikuwa amekwisha haribika mwili wake, wadudu wanatoka katika mwili wake na maji yakaenda kumponyesha. Basi Mwenyezi Mungu, ingawa mimi sijafikia hali mbaya kama aliyokuwa nayo mtume Ayubu kwa maradhi haya, kwa presha hizi, kwa vidonda vya tumbo, kwa kukosa uzazi, kwa kukosa nguvu za kiume, kwa kukosa, naomba Mwenyezi Mungu uniondoshee na niingie ndani ya mwaka 2022 nikiwa ni mtu mpya ndani ya mwaka mpya kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ndiyo maji tutaenda kuyatumia. Lakini kabla ya kutumia maji haya tutafanya dua kubwa kabisa kabisa, dua ambayo, maombi ambayo Mwenyezi Mungu anasema niombeni, uduuni astajib lakum, niombeni nikujibuni. Yaani Mwenyezi Mungu yupo tayari kutujibia muda wowote, saa yote. Basi insha Allah siku hiyo ya Jumamosi ni maalum kwa ajili ya kuinua mikono kwa Allah Tabaraka wa Taala. Tunauaga mwaka 2021 kwa kuondosha na matatizo yetu yaliyokuwa yakitusumbua ndani ya mwaka 2021, na tuende kuingia ndani ya mwaka 2022 tukiwa watu wapya, mambo mapya, kwa kasi na spidi ya hali ya juu ya kimafanikio kwa idhini yake Azza wa Jalla. Sisi tunapatikana maeneo ya Ligula B, barabara ya Runyota, jirani na Amigo. Hapo ndipo utakapoikuta nyumba ya tiba na dua. Inapatikana barabara ya kwa Jone au barabara ya Runyota, ni Ligula B, hapa hapa Mtwara mjini, bado tupo. Jitahidi siku ya Jumamosi usikose kufika siku hiyo, au waweze kutupigia au kunipigia mimi Sheikh Hamis Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba 0758 67 85 52, 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, ama tunamalizia tunasema wa aidha ziyadatu qudrati amal alqalb. Lakini pia kwa kuyanywa maji haya, wewe mwanamume utaenda kuzidisha kiwango cha utendaji kazi wa moyo wako, moyo wako ambao wenye kuwa na athari za aina mbalimbali. Pengine moyo wako ambao unashindwa kusukuma damu mpaka kufikia katika kiungo chako cha kiume, kitendo ambacho kitapelekea wewe ukwende kupungukiwa nguvu za urijali wako, kwa sababu kiungo chenyewe kinahitaji kipate damu kwa kiwango kinachotakiwa ili kiwe ni mlingoti chuma na bendera chuma na kamba yake chuma, ili kiungo hicho kiende kuwa ni mrungurungu wa ukweli katika kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa ukiutibia moyo wako, maana yake utaenda kutibia mrungurungu wako ukae vizuri kwa idhini yake Azza wa Jalla. Lakini pia tunasema walihadha yafdilu tanawulu maa alwardi fahuwa muntaji tabiiya wa aminu lirijali. Tunasema kwa namna hii basi, kwa haya tuliyosema, kwa vitamini zake na madini yake, vitamini C, sijui kwa mambo kadha wa kadha. Kwa hali hii tunasema lidhalik, kwa hali hiyo lihadha, kwa hali hiyo yafdilu tanawulu maa alwardi, inatakiwa kwa ubora wa kiwango kikubwa, wewe baba ukimbilie kweli kweli, ufanye haraka haraka kuja kuyapata maji haya ya wardi ambayo yenye mchanganyo wa aina ya saba ya maji. Fahuwa muntaju tabi'i wa aminu lirijali, kwa sababu unaenda kuzalisha tabia njema au hali ya kawaida ya mwanamume anayetakiwa, mwanamume shupavu, mwanamume imara, mwanamume simba, mwanamume ambaye akiunguruma mle ndani ataunguruma kweli kweli, kwa sababu amekuwa ni mrungurungu, mrungu wa ukweli kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Tena wa aminu lirijali, na maji haya ni aminu lirijali, ni yenye amani, yenye salama, ni maji salama, maji yenye kukuletea salama na wala hayana madhara kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Wala yahitaji ila mubalagha albahidha allati yadfa'uha ba'd ar-rijali fi sharai ba'd almunshatat aljinsiya. Mwanachuoni anasema wala hakuna mahitajio sasa mengine tena ukasema kwamba niende nikatafute madawa ya mrungurungu, mrungurungu wenye mrungurungu wa ukweli. Hakuna haja. Hakuna haja ya kwenda kutafuta sijui nikatafute nini power kitu gani, sijui power boost, sijui power vitu gani. La, hakuna haja.
Power nini?
Power boost.
Power boost.
Hiyo imenitoka tu. Ndio imekuja automatically, inaitwa power boost. Kuna watu wanatafuta power boost.
Eh.
Yani yeye bila kuboost hawezi kwenda yani.
Hawezi kwenda. No.
Kama mbuzi bila kuwa na kamba hawezi kuelekea kule unakotaka mpaka umburute kwa kamba.
Hatari.
Hivi hivi yeye mwenyewe hawezi kuongoza.
Eh.
Sasa na yule mrungurungu hawezi akaongoza bila power boost. Sasa haina haja kwa mwanamume kuanza kuhangaika nitafute power boost sijui za namna gani, la, bali haya maji yenyewe ni nguvu tosha toka kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa yale yaliyomo ndani ya mwili ya maji haya. Katika hali ya namna hiyo, na mwanamume huyu ataenda kuwa ni mwanamume shupavu, mwanamume simba, mwanamume mwenye kunguruma na sauti ikatoka, mwanamume ambaye akikoroma atakoroma kweli kweli. Shekhe, mwanamume anatakiwa korome shekhe.
Eh. Na kikoroma asikike kweli kweli.
Asikike.
I see.
Shekhe, hujawahi kupita barabarani ukasikia mtu anakoroma?
Nimesikia sana. Sana.
Lakini watu wazima wameshanielewa.
Naam.
Katika
Leo kama nimekupotezea hivi mafua. Kila nikijaribu kuongea hapa naona kama tumegawana umaskini.
Kwa katika hali ya namna hiyo tunasema sisi nyumba ya tiba na dua. Sisi nyumba ya tiba na dua bado tungaliki na mahaba makubwa kwenu ninyi kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na tiba yetu hii, maji yetu haya si hayana ubaguzi kusema kwamba lazima awe Muislamu tu. La, hata kama ni Mkristu, hata kama sijui ni Buddha, sijui ni nani yule mwingine. Nani, kuna Buddha, mpagani na nani?
Ni mpagani, Mhindu.
Mhindu. Bali kwa sababu wewe ni mwanadamu na maradhi hayachagui kwamba wewe ni mcha Mungu sana ndio usiumwe, wewe huabudu, wewe ni mwanadamu utaumwa, utaumwa tu.
Wote hao. Ndio.
Basi maji haya bado kwako wewe baba wa kiume ni mujarabu sana. Leo nimesema taongelea sana wanamume.
Naam.
Sasa nimeanza kwenye upande wa mlingoti chuma, bendera chuma na kamba yake kuwa chuma, kwa maji ya waridi ambayo yapo ndani ya maji aina sita ambayo yenyewe yanakuwa ni maji aina ya saba.
Na kamba.
Unaenda kuyapata kwa sadaka ya shilingi 10,000, ambapo utapata na uwezo wa kwenda kuchinja, na utapata uwezekano vile vile wa dua kubwa kabisa yenye aya saba, sura yenye aya saba, muhimu sana katika dua kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Na wanachuoni wengine wanasema jina la Mwenyezi Mungu kubwa linapatikana katika sura hiyo yenye aya saba.
Ndio.
Na wengine wakaenda mbali zaidi wakasema hilo jina la Mwenyezi Mungu kubwa linapatikana kwenye aya ngapi ile? Ngoja tu iache hiyo. Hiyo iache kwanza.
Maana kuna kama majina matatu hivi yametajwa.
Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tupigie kwa namba 0713439891. Baba yangu acha kusonona tena. Kaka yangu acha kusonona tena, kwa sababu hili nalo mwanachuoni mpaka kuja kulileta hili, kwa sababu vijana wengi siku hizi wamekuwa ni wenye ndo wahanga wakubwa wa matatizo haya. Yaani unamkuta ni kijana wa miaka 24 lakini hali yake utasema ni babu wa miaka 65.
Ndio.
Sasa unashangaa wewe kijana umepotea wapi wewe? Ulipitia njia gani mpaka ukapotea? Subhanallah, hebu nikuache kwanza huko. Nenda kwenye mambo mengi, lakini wenyewe washanielewa.
Ndio.
Maji haya ni muhimu sana. Na ndani yake kuna maji ya Zamzam, ambayo maji ya Zamzam Bwana Mtume amesema mtu atakayeyanywa na kutilia nia lile alilotilia linaondoka.
Linaondoka.
Sasa kama wewe sio mlingoti chuma, sio bendera chuma, sio kamba chuma, wala sio mrungurungu wa ukweli, wala sio rungu la ukweli, njoo unywe haya maji uone jinsi utakavyoenda kuwa.
Ndio. Naam. Na magonjwa mengine mengi.
Magonjwa mengine tunakuja hapa kwa wanaume. Tunaanza moja kwa wanamume.
Asema taqwiyati jihazi almanaa lada rijali, maji haya ukiyanywa unaenda kutengeneza ile jihazi almanaa, system nzima ya ulinzi wa mwili wako katika mwili wa mwanamume. Anapoyanywa tu automatically inaenda kuwa hivyo. Lakini faida nyingine ambayo kwa mwanamume tunasema yumkinu an yazida min sur'ati alhaq inda idafatihi lizanjabila washarbihi fi sabah. Subhanallah. Nasema pia maji haya pindi mwanamume atakapoweza kuyanywa, yumkinu an yazida min sur'ati alharq inda idafatihi lizanjabil, yanaweza kwenda kuleta ile haki yake pindi atakapoweza, kama atajiongeza kwa kuchanganya na tangawizi lakini iwe ni asubuhi hiyo
Ndio.
na tangawizi inajulikana hiyo. Najua naelewa mnakana.
Naam.
Lakini pia faida nyingine ya maji haya ambayo ndani yake kuna maji aina saba, tunasema yaqumu maul wardi ala tanshit qalbi wa yamna takwini jaltat alqalbiyya ma'a istimrari tanawul arrijali lah. Maji haya yanasimama kidete katika tanshit alqalbi, kuupa nguvu moyo wako we mwanamume, wayamna takawunu aljaltat alqalbiyya. Lakini pia maji haya utakapoyanywa yataenda kuondosha zile jaltat alqalbiyya, shida, tabu, tunasema ile maradhi ya moyo tuseme. Kuna moja limetoka hivi kidogo
Ndio.
inaitwa jaltatul qalbiyya, maa istimrari tanawulu arrijali la. Lakini pia wakati huo mwanamume huyo akiendelea kuyanywa maji haya, maana yake moyo wake utakuwa safi, na moyo wake ukiwa safi, na mambo mengine yataenda kuwa safi, na hata ubongo wake utakuwa safi, kwa sababu ubongo, kumbuka, ubongo unapokufa na hata mambo mengine yanakufa. Ubongo hisia zake zikifa, basi na mwili hisia zake zinakufa.
Ndio.
Na wengi sana ndio wanachosumbuliwa na hilo. Sawa?
Mm.
Unamkuta baba, kaka, kijana, si mlingoti chuma, sio kamba chuma, wala sio mrungurungu wa ukweli. Ukimuuliza labda ana pressure hana, ukimuuliza sijui nini hana, lakini kumbe tayari ubongo wake umeshaathirika, zile hisia zake zimeshakwisha kufa katika ubongo wake. Sasa ubongo ukifa hisia zake, maana yake na mwili unaenda kufa hisia, kwa sababu ili mwili upate hisia ni lazima unategemea ubongo wako. Ya salamu, tunaenda kunywa maji haya na kuyakoga maji haya, tunarudi kuwa mirungurungu wa ukweli katika hali ya namna hiyo. Lakini pia tunasema ya'mal ala ziyadati nashati alkuli, mwanamume akianywa maji haya ataenda kuzidisha ile hali ya kuipa nguvu, ya kuirudishia afya njema ile kuli, yani figo, yani kuli ya teni, figo mbili.
Mm.
Watanshitu jihazi albaulia, lakini pia kwenda kurudisha usawa au uzuri wa system ya haja ndogo ikae katika hali iliyokuwa nzuri. Wapo ambao wakaenda haja ndogo, pengine nafikia pahala kwa upande wenzangu na mimi Waislamu wenzangu wanashindwa hata kwenda kusali, kwa sababu yani akienda kupata haja ndogo anahisi kabisa amemaliza, akijisafisha, akiinuka tu anaanza kuvaa nguo yake, anaona kama kuna vijitone vinamalizika malizika tena, na hapo anaanza kuhisi kwamba hata nguo yake tena haina udhu, katika hali za namna hiyo.
Ndio. Itakuwa ina najis, yeah. Mm.
Sasa si tu kwa wenzangu na mimi ambao ni Waislamu wenzangu, hata wenzetu ambao si Waislamu pia, kwa sababu nao ni wanadamu, hiyo hali inaweza ikawa inawakuta, yani anatumia haja ndogo, lakini baadaye akajihisi kama kuna tu chembe chembe ambao tunaendelea kutoka, ameshavaa nguo katika hali ya namna hiyo. Sasa hilo ni hatari, lazima tuliondoshe kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, kwa kwenda kunywa maji haya na kumwambia Mwenyezi Mungu, tumeteseka ndani ya mwaka 2021, tuache sasa huru, tubakie salama kwa idhini yako wewe Mungu wa mbingu na ardhi. Waislamu, Wakristu, Buda, Wahindu wote mnakaribishwa siku hiyo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu.
Mpaka wapagani wale ambao hawana dini kabisa.
Hakuna tatizo. Yani hatubagui, nyumba ya tiba na dua hatubagui tena, tutawahudumia vizuri.
Wasio na dini hao.
Watahudumiwa vizuri tu. Aniambie tu mimi tatizo langu labda ni mlingoti chuma, ni mrungurungu, sio mrungu wa ukweli wala sio rungu wa ukweli.
Mm. Ndio.
Kama kawaida Tamtibia na ataenda kuwa mrungu wa ukweli.
Unyenyekevu wake ni tofauti na yule Muislamu.
Ala.
Eh? Si nimeuliza.
Mnakani wewe unapenda kuchimba mambo wewe.
Si atahudumiwa vizuri kabisa.
Vizuri kabisa. Lakini wa min fawaidi tanawulu ma'ul wardi annahu ya'mal ala takhallusu min as-sumum al-jismi. Unywaji wa maji haya ya wardi ambao mchanganyo wake wa maji aina saba kwa idhini yake tabaraka wa taala, maana yake utaenda kuondosha kitu hiki. Yani tunasema ya'mal ala takhallusu min as-sumum al-jismi, utaenda kuondosha mwili wako na sumu zilizosheheni katika mwili, ziwe ni sumu za kichawi, ziwe ni sumu za kibiolojia za makemikali, basi utaenda kuyaondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia wayaqumu bitardi albakteria dara, wa hadha min khilali tanawulu shay'in madafa ilayhi ma'ul wardi. Sikiliza hiyo, kwa namna gani hiyo haunayo hiyo.
Eh. Ndio.
Utaenda kuondosha sumu katika mwili, lakini pia itaenda kuondosha bakteria wanaosumbua katika mwili wako, kama bakteria wa UTI, bakteria wa PID na mambo mengine wengi tu wanaosumbua katika mwili wa mwanadamu.
Mhm. Aha. Aha. Mm. Bakteria. Aha. Ndio. Mm.
Sawa, utaenda kuondosha wahadha na hawa, ili uweze kuwaondoa vizuri, yani jiongeze. Mwanachuoni anasema jiongeze katika hali ya namna hiyo, min khilali tanawulu shay'i, yani haya maji unaweza kuwatia hata kwenye chai.
Oh.
Yani umeshapika chai yako ukatia hata kifuniko kimoja katika ile chai au uji wako vile vile, mudafa ilaihi maul wardi, kwa ukichanganya kwa maji hayo unaenda kuua bakteria wako wanaokusumbua, wale wenye UTI sugu.
Au uji. Mm. Eh. Aha. Mm. Ndio.
She tiba za kiimani ziko vizuri sana yani, wallahi.
Manake wewe ukiamini unapata dua pale, Mungu anafanyia baraka.
Na Mwenyezi Mungu ndio mtibabu shekhe.
Ndio.
Wewe ushasikia nani kwamba ndo anatibia, kwamba mimi ndio muweza wa kutibia?
Mwenyezi Mungu.
Mungu ndo akitaka utapona, asitake uponi.
Yeye anaamua wewe UTI toka. Anatii tu.
Alimuhimu tu ufuate zile asbabu za kufikia hilo lengo, na sisi tumefuata asbabu.
Eh. Ndio.
Kama aliweza kumponyesha Mtume Ayubu kwa maji, sisi atashindwa?
Hawezi kufeli.
Tena viumbe dhaifu kabisa kuliko hata huyo Mtume Ayubu. Lazima tutibie katika hali ya namna hiyo.
Hawezi kufeli.
Lakini pia tunasema moja faida ya sita ya maji ya waridi, tunasema yaqumu maul wardi biilaji hubu shababi inda rijal, yanaweza kumtibia wale wanamume nyuso zao zimeharibika kwa sababu ya machunusi chunusi yale, zile nini, ndio chunusi zile hivyo, au sivyo?
Chunusi. Eh.
Wale ute nini, shawa rasho.
Rashes.
Oh, ya salam.
Eh, chunusi.
Sawa. Wa hadha min khilali maziji kimiyati mutasawiyatan min alma'i alwardi wa budara tilka alatfal.
Mm.
Usema uchukue budara. Budara ni kama unga ule. Kuna unga maalum na ukiutaka upo ofisini pale.
Upo pale. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kuchukua, natia kwenye mfuko wangu naondoka nao.
Kwani wewe una chunusi?
Ah, huenda nikaenda kumpa mwenye chunusi.
Ala, huenda
Eh. Ah, kama yupo nyumbani.
kama
Si ndio yupo?
sema yupo, so kama ukishaweka kama tu tayari ishakuwa ni neno lenye kuleta mashaka hicho kinachofuata huko mbele.
Basi yupo. Mimi nikitoka hapa naenda kuchukua huo unga.
Basi vizuri.
Eh.
Lakini Jumamosi haijafika hiyo.
Ah, leo.
Mnakani una haraka wewe, alajilatu mina shaitani Sheikh. Usiwe na haraka haraka bwana.
Eh.
Subiria muda ukifika utaongea.
Kwani hata binadamu wakati anapuliziwa roho kule.
Anasema khuliqal insan khalua.
Eh. Alipopuliziwa roho tu ilianza kupita huko kichwani ikaingia kwenye macho. Ilipoingia kwenye macho si akaona matunda ya peponi.
Tena anasema
Akataka asimame.
khuliqal insan min ajal.
Eh.
Mwanadamu ameumbwa kwa sifa aliyopewa ya pupa, haraka haraka tu, haraka haraka, leo leo na kesho.
Kwa pupa.
Sio kama hivi ninavyoongea hivi.
Eh.
Kuna mtu mwingine anatamani hata kesho pia aje ayapate.
Sasa yeye roho ipo machoni.
Ile haraka haraka.
Hata huku haijafika shingoni anataka asimame. Anasimamaje?
Ndio mwanadamu hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaenda kuyaondosha matatizo haya kwa nguvu zake subhanahu wa taala. Kwa hiyo tunasema sisi bado tunapatikana maeneo ya Ligula B, Barabara ya Runyota jirani na Amigo. Hapo ndipo tunapopatikana nyumba ya tiba na dua, na hapo ndipo patakaporindimishwa dua nzito kabisa itakayoongozwa na sura nzito, sura ambayo hajapewa mtume yoyote yule katika mitume wake Mwenyezi Mungu 100,000 na elfu ishirini na ngapi huko, hajapewa mtu yoyote. Sura hiyo haijaletwa kwenye Zaburi, sura hiyo haijaletwa kwenye Injili, sura hiyo haijaletwa kwenye ya salam, kwenye Suhufi Ibrahim wala kwenye Turati ya salam.
Kwenye Torati, Suhufi Ibrahim, vitabu vile vya kale vya Ibrahimu na Musa.
Unajua watu wanajua vitabu vilivyokuja ni Injili, Torati na Zaburi na Qur'ani, vitabu vingi.
Ehe. Na Qur'an.
Lakini kuna kitabu kingine ambacho Mwenyezi Mungu asema suhfi, kuna suhfu Ibrahimu wa Musa.
Lakini alipewa Ibrahimu,
Vipo hivyo?
vitabu vya kale vile.
Ya salam, hiyo sio mada yake leo.
Kuna wale ambao walipewa vitabu wakaondoka navyo.
Ala.
Ehe, twende
Kwa hiyo katika hali za namna hiyo tunasema kwamba haya maji yanafanya kazi kubwa sana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Nitumie fursa hii kukualikeni ndugu zangu wote kwa upamoja wenu, kwa namna mlivyo. Maji haya si ya kukosa, ni maji yenye baraka, maji yaliyobarikiwa. Njoo uyapate maji yaliyobarikiwa, maji ambayo subhanallah kuyapata itakulazimu utumie gharama kubwa.
kama ukikosa.
Kama ukikosa itakulazimu utumie gharama kubwa. Hebu fikiria Sheikh Rajab, kwa ukubwa wa chupa hii unayoiona hapa ambayo imesheheni maji aina 7,
Ndio. Naam.
halafu sadaka yake ni shilingi 10,000. Sasa chukulia mfano hiyo ya 10,000 hiyo, tukwambie tuletee maji ya Zamzam. Hiyo 10,000 hiyo tuletee maji ya mvua. Hiyo 10,000 tuletee maji ya waridi. Hiyo 10,000 tuletee maji ya Jauzul Hindi. Hiyo 10,000 tuletee maji ya bahari maiti yanayopatikana Filistina, Palestina huko. Hiyo 10,000 yako tuletee maji ya Majmaa Baharaini, makutano ya bahari mbili aliyosema Allah. Hiyo labda uwe na miujiza.
Labda uwe na miujiza. Yaani upige dua pale yaje.
Kwa hiyo tunafanya ile ihsani tu pia kusema kwamba malipo yetu ni kwake Allah Tabaraka wa Taala. Wewe utachangia na shilingi 10,000 tu kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Sasa jiangalie kama utaweza kupata chupa zako 7. Na yupo mmoja ametoa amesema jana si niliongelea zile 7 7 zile wasifu wa Suratul Fatiha, si ndio? Na namna gani Mwenyezi Mungu vitu vingi ameviweka kwenye namba 7 7.
Ndio.
Sawa? Na nikasema kama mtu akichukua hata haya maji kwa chupa 7 ndani ya dua yenye aya 7, yenye sura yenye aya 7 na maji aina 7, na akachukua chupa zake 7 na vichinjo viko 7, ya salam, na kila siku akanatumia chupa moja moja, huyo ameendana sambamba na zile namba 7 alivyozipanga Mwenyezi Mungu hapa duniani mpaka akhera kwa idhini yake Tabaraka wa Taala.
Ndio. Naam.
Yupo mmoja tayari asema mimi nataka niendane na namba 7 hiyo hiyo, sitaki chupa moja, nataka chupa 7.
I say. I say.
Yani huyo ni yeye peke yake, acha ile wale watoto wake, mke wake na nini, hiyo ni pembeni. Yani yeye kama yeye, nataka chupa 7 hizo.
I say.
Sheikh, kuna watu ambao wanathamini jambo na ukilithamini jambo na jambo litakuthamini tu.
Ndio.
Lakini ukilitelekeza jambo na jambo litakutelekeza, kama jinsi Qur'ani ilivyo.
Inakuacha Mm.
Qur'ani ukiitelekeza na yenyewe itakutelekeza.
Inakuwa sio rafiki yako. Ukiwa rafiki
Ukiwa rafiki na Qur'ani inakufanya kuwa rafiki.
inakufanya kuwa rafiki.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waman ya'ish 'ani dhikri rahman nuqayyid lahu shaitan fahuwa lahu qarin. Yaani atakayeishi kinyume na dhikri yake Mwenyezi Mungu, na moja ya dhikri ni kusoma Qur'ani.
Ndio.
Ukiishi kinyume cha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kumtaja aidha kwa majina yake au kwa Qur'ani yake, basi wewe utaambatanishiwa na shetani. Maana yake Qur'ani itakuacha na Mungu atakaa pembeni yako, atakutazama tu, na shetani ndio atakuwa rafiki yako.
Okay.
Ya salam.
Haya, malize.
Mimi nimalize kwa kusema kwamba siku ya Jumamosi kesho kutwa, si ndio? Wallahi ni siku muhimu sana yani. Sana yani.
Ndio.
Kumbuka mwaka Sheikh, kumaliza mwaka ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kuona mwaka mwingine ni jambo la kushukuru Allah tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu ndio.
Hebu fikiria bwana Mnakani, umepitia mitihani mingapi ndani ya mwaka 2021?
Mwaka mzima
Chukulia tu, labda si wenyewe tujadili hapa, labda pengine msikilizaji anaweza akapata picha.
Vikwazo vingi. Vikwazo vingi haikuwa rahisi.
Pengine wapo ambao walikuwa na kazi, mwaka huu ndio wakafukuzwa kazi na mpaka leo hajapata kazi.
Mm. Eh. Yeah.
Wapo wengine ndani ya mwaka huu walikuwa na waume, waume wamewapiga chini wake zao.
Eh.
Unasema wamewapiga chini, wenyewe wanasema Kiswahili chao kwamba amemwacha.
Eh. Mm.
Na wengine sio kuachwa, wamekimbiwa kabisa.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Wengine wamekimbiwa na wake zao. Sawa?
Eh.
Ndani ya mwaka 2021. Na mpaka leo hajui hata ampate wapi mke.
Ndio. Eh.
Wengine walikuwa na biashara, biashara zimekufa na hajui wapi hata apate msingi wa kuanzia biashara.
Mm.
Wengine walikuwa ni wana afya njema, lakini walivyoingia mwaka 2021 ndio ikawa kama mwaka wao wa matatizo.
Mm.
Mpaka leo hii mtu yuko kwenye matatizo hayo. Anasema afadhali hata mwaka 2020, afadhali hata mwaka 2019.
Eh. Mm.
2019 nilikuwa niko vizuri, lakini huu mwaka kwake umemkalia vibaya. Sawa, umekukalia vibaya. Kulalamika sio suluhisho, bali suluhisho ni kujirejesha kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na mimi nimekuja kama ndio funguo ya kuifungua akili yako. Bana, hayo matatizo yako sasa suluhisho ni hili hapa.
Mm.
Sawa?
Naam.
Usije ukaingia nayo mpaka mwaka 2022.
Mm. Eh.
Ni sawa sawa kama umetoka huko unakuja kuingia hapa studio kwetu, uko vururu vururu na matope yako, umetoka shambani mpaka ndani unataka uingie nayo. Yaishie huko matope huko nje. Au sivyo?
Eh.
Kwamba naingia sasa HFM, niingie niko salama, niko safi kabisa, niko smart. Matope tope ya shambani niache hapo nje.
Mm.
Au sivyo? Lakini sasa bado tu unataka na matope hayo uingie nayo mpaka ndani. Haiwezekani. Tujitahidi siku ya Jumamosi, matope yote tuliojipakaza au tuliopakaliwa ya matatizo, shida, tabu, mitihani, dhiki, maradhi, tumwambie Mwenyezi Mungu ana huruma sana.
Mm.
Wallahi ana huruma Mwenyezi Mungu kuliko unavyofikiria Sheikh Mnakani. Wallahi tallahi billahi, Mwenyezi Mungu anayo huruma kubwa sana. Kwa hivyo siku ya Jumamosi ndiyo siku yenyewe ambayo tunatakiwa tuonane. Kesho Jumamosi, Ijumaa ni siku ya mapumziko, na mimi nacheza rede na kombolela na familia yangu. Wewe kama Mnakani huna mke, utaisoma jiji.
Karibuni tu anakuja.
Niseme dumu fi riayati llahi wa amni.
Eh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.